This is another wonderful day, siku ingine njema. Msisahau kusubscribe my channel, to share the comment. Hapa tutakuwa tunaleta vitu moto moto. Nimekuja na style nyingine mpya, nitakuwa nafanya research in different parts of vitabu nini, watu waandishi vile wanaongea, na leo ndio nimekuja na first, tusiite research but a report of our parents. Nitakuwa hasa naongelelea about our parents. Unajua kuhusu, tunaambiwa na Mungu watoto waheshimu wazazi wenu ndio siku zenyu ziwe mingi katika hii dunia, si ndio? Leo sitaongelelea watoto, sitaongelelea the youth. Today I'm talking about our parents because wazazi wetu, parents play an irreplaceable role in life of their children. There is importance of our parents in our life. Wao ndio wametuzaa, wao ndio wametufikisha mahali tumefika. Vile uko namna hiyo just because of your parents. Kama si mzazi wako, kama si baba yako, sidhani ungekuwa namna gani. Baba yako ameng'ang'ana, wacha kwanza baba, mama ameng'ang'ana miezi 9 akiwa amekubeba kwa tumbo in pain, 9 months in pain, akiwa ameexperience a lot of pain, akiwa amekubeba. Baba naye anaamka kila asubuhi, anaenda kazi, anahakikisha umekula, wanahakikisha umevaa, wanahakikisha you have achieved your goal. Hey, they deserve their own respect. Ndio maana leo I'm going to talk about the importance of our parents in our life. Yaani umuhimu wa wazazi wetu katika maisha yetu. Kwa maana there are people, kuna watu ambao watambui wazazi wao. There are people don't care about their parents, by the way. Hata kuna mtu amekaa town miaka 20 amesahau na mama yake kabisa. Hata kumtumia 10 bob hawezi mtumia. There are people who don't respect their parents. Mtu hata wengine imefika mahali wameua wazazi wao. Yaani ule mtu amekuzaa umemuua. Wengine wasichana, utasikia msichana anatusi mama yake openly, anamtusi. I think ako na shida. Ndio maana leo I'm talking about our parents, the important of our parents, umuhimu wa wazazi wetu. Na nyinyi wazazi nao mnaambiwa na Mungu, ukisoma Kolosai 3:21, Mungu anasema, na nyinyi akina baba msiwachokoze watoto wenyu wasije wakakata tamaa. Yaani nyinyi akina baba msiwachokoze watoto wenyu wasije wakakata tamaa. Wazazi wamechokoza watoto wao, hata wengine wazazi wengine si wazuri sana, because wao unapata kwamba mzazi ni chanzo cha kuanguka kwa mtoto wake. Na kuna wazazi wengine nao, there are so many different of parents, they don't care about their children, hawajali. But one thing God knew, hao wazazi watakuwa wabaya, wengine hawataheshimu watoto wao, hata wengine wataua watoto wao. Lakini Mungu akatoa amri, nyinyi watoto waheshimu wazazi wenu, hata kama ni mlevi, mheshimu mama yako, hata kama ni mlevi, hata kama ni mchawi. Mungu anajua anaweza kuwa mchawi, mheshimu mama yako. Kuna mambo Mungu ambayo anayazungumza to the level of godness, juu anajua wewe ukiachiliwa kuna mambo unaweza fanya ambayo hayampendezi. Na ndio maana anasema heshimu wazazi, period. Ndio wewe mtoto ukuwe na siku mingi kwa hii dunia, heshimu mama yako na baba yako. Wewe kuna wengine amekaa Nairobi miaka 20, they don't know about their parents, they don't communicate with them, hawajali. Hata akikutumia mama yako credit ya 10 bob ni shida.
Why don't you do that? It means there is a problem in your life. Na kuna kitu itakuja kukulamba baadaye in the process. If you don't respect your parents, hey, hii ndio ahadi ambayo yina worth. Acha niwaambie, sis, I've not even experienced the love of my father, but I respect my parents. Mimi kiukweli I know where kwa sababu wametumika kama chombo kutuleta katika hii dunia, na kuna mambo wamepitia kwa sisi ndio tuzaliwe sisi. Kuna vita zingine wamepigana. Ndio maana siku ya leo I have decided, nimeamua tu, I'm going to talk brief with you about the importance of the parents in our life. Importance of the parents, of our parents. In short, umuhimu wa wazazi wetu katika maisha yetu. Mzazi ni chombo ambacho huwa tunakitumia vibaya sana. Mama yako wewe umemtumia vibaya, amekubeba miezi 9, na wengine hata wanaua mama zao. Parents, they play a role in the life of their children. These relations has refounded impact on a child mental, physically, social, emotional development, as well as their overall well-being and happiness. Parents help us in every step of our life. Yani, in this point, parents help us in every step of our life. Ya kwamba wazazi wanatusaidia kwa kila hatua tunayoifanya katika maisha yetu. Wale washaianguka kimaisha ni wale hawajaihusisha wazazi wao katika mipango zao. Kwa maana mzazi yeye anasimama na wewe to the last minute. He is there with you to the last minute, ako na wewe. Wanatusaidia, yani parents help us in every step of our life. Kwa kila hatua tunayochukua katika maisha yetu, mzazi lazima ahusike na atakusaidia. Your father, your mom should be there. They play a specific role in our life. They are very important. Wao wako na umuhimu kabisa. Hebu imagine this life without parents. Kwanza wewe ungekuwa, yaani tuishi maisha yenye haina wazazi. And those who don't value their parents wako na shida. Na wewe kama mzazi wako she is still alive or he is still alive, harakisha harakisha kutengeneza uhusiano mzuri na wao. Wazazi wana umuhimu fulani katika maisha yetu. You can ignore that. Unaweza. Parents help us in every step, in every step of our life. Wanatusaidia kwa kila hatua ya maisha yetu. Hatua zile tunafanya bila wazazi saa ingine zinatupoteza. Wale watu ambao wasikizi wazazi wao wako na shida. There are those people who don't listen their parents, who don't care about their parents, who don't care about the teaching of their parents. Yani wako pale, they don't care about the teaching of their parents. But parents should help us in every step of our life. Yani kwa kila hatua ambayo tunafanya katika maisha yetu, lazima watusaidie, lazima wawe wa msaada. We should consider from them. Lazima tuwaulize.
Parents are the most valuable gift of God for every child on earth. Parents are the most valuable gift of God for every child on earth. Ile zawadi ambayo Mungu amewapea watoto ni wazazi, si kitu kingine. Wacha nirudie. Parents are the most valuable gift of God for every child on earth. Mungu amekupa zawadi ya wazazi. There are some hawana wazazi. If they tell you how they are surviving, those wazazi wao ambao waliaga dunia wakabaki bila wazazi. If you ask them, because they have a testimony, maisha ambao mzazi hayuko ama achangii kitu katika maisha yao, they are surviving na kulia tu. Survival yao iko na wasiwasi, wako na shaka na maisha yao. Hata wengine wanamlaumu Mwenyezi Mungu, but we don't blame God. Mungu yeye anafanya mambo yake kwa wakati wake. And I'm very sorry for those wazazi wao waliaga dunia. Mwenyezi Mungu ndio mzazi wenyu na atawalinda. Wakati uko kwa shida, muite Mwenyezi Mungu na atakusaidia. Kwa maana Mungu hawezi shindwa na jambo. Anasema I'm the father of fatherless. Mimi ni baba wa wale hawana baba. Yeye ni mama ya wale hawana mama. Yeye ni mama ya wayatima. Yeye ni baba ya wayatima. Yeye Mungu hawezi kuacha. Atasimama na wewe. Wakati mambo yamekuwa noma, imeleta shida, God will never fail you. He is a good and a true parent. Yeye ni mzazi wa kweli kabisa, mzazi wa kweli. Atakukosoa, atasimama katika njia zako, hatakuacha upotee. Mwenyezi Mungu si kama mwanadamu ati atakuwazia mema lakini ifike mahali akate. Hapana, hata wengine baraka zao zimekwama hapa juu. It is just because of their behavior. Wengine hawaolewi kwa sababu ya tabia zao. Wengine mtu hajaolewa lakini it is because of his behavior, kwa sababu ya tabia zake. Mtu anasema mabwana wako wa kuolewa, lakini tabia zako ndio zinakuruhusu wewe usiolewe. Wengine tabia zao ndio zimewazuia hata wasisome. Umesahau na kazi ambayo Mungu alianzisha katika maisha yetu. Zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amewapa watoto ni wazazi. Yaani parents are the most valuable gift of God for every child on earth. Hiyo tu ndio ile zawadi Mwenyezi Mungu amepea watoto. Ile valuable, valuable gift from God is parents. To be blessed with parents. Hata kama ni mmoja, hata kama ni mmoja, hata kama ni guardians, take care of him. Yule ambao ako karibu na wewe na ndio mzazi wako, naomba tu mtunze, naomba tu msikie, umpe heshima ile yake. Mtu ambaye ashaikupa kitu akakulea na bado ndio umebaki na yeye na ni mzazi wako, unaweza kumuita mzazi wako, naomba tu mheshimu. Let's twende the next level. Na msisahau kusubscribe as we continue. Subscribe the channel tupate nguvu za kufanya hizi story tunawaletea. They are the one who give birth to us in the world. Kwani kuna kitu kingine inazaa isipokuwa wazazi? They are the one who give birth to us in the world. Wao ndio wanatuzaa, wao ndio wanatuleta kwa hii dunia. Wazazi ndio wanatuzaa na wanatuleta katika hii dunia. And they deserve their respect. It is must. They deserve their respect. Hii haina kupinga ama haina maneno mengine. Parents, they deserve their respect. Shida zingine unaona unaziona kwa watoto It is just because they don't respect their parents. Mungu yeye anasema waheshimiwe. Kwani Mungu ni Mungu, yeye haelewi, ni mlevi ati ajui wazazi wanafaa kuheshimiwa? Hata kama hao wazazi ni walevi, they deserve their respect. Hata kama yeye ni mchawi, he deserve his respect. Mzazi yani yeye anahitajika aheshimiwe. Mama yako aheshimiwe, baba yako aheshimiwe. Kwani ni faida gani mimi nitapata kwa kuheshimu mama yako akiheshimiwa? Hakuna. I'm just reminding you about the role which parents they play on our life. They helped us in every step of our life. They should be there. They should participate, whether you like it or not. Mzazi asipo participate, if you don't consult from your parents, then you have a problem. They are the one, wao ndio wanatuzaa, wanatuleta katika hii dunia. Mama yako alikuzaa, akakuleta kwa hii dunia, akakusomesha, ukapata kazi, ukazaa mtoto, akakupa nguvu bado. Hata wengine wazazi wao wanawasaidia kulea watoto wao, still they parent them. Wewe umezaa na bado mama yako anakusaidia, but on the same time unapata ya kwamba you don't give your mother ile respect ana deserve. They were the one who brought us in this world. They give birth on us and they brought us on this world. They have educated us. Wazazi wametusomesha. Hey, wengine wamepitia mangumu katika kukusomesha wewe. Wewe umesomeshwa na shida. Wewe umepitia mangumu. Mama yako amepitia mangumu sana akikusomesha. He deserves his own respect. As not even home, a special respect. Heshima ya hali ya juu. Mama yako anahitajika kupata heshima ya hali ya juu. They are the one who brought you in this world. Wao ndio wamekuleta kwa hii dunia. Na it is a gift from God. Yaani ni zawadi ya Mungu amewapa watoto. Mungu amenipa zawadi ya wazazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. I'm very happy about my God. Ye Mungu ametupa zawadi. Wengine hii zawadi hatuichukui, tunaitupa. Wewe unatupa mama yako, itakaa aje? Nilikwambia just imagine this life without mamas. Bila wa baba hii maisha itakuwa ngumu. Bila mama maisha yako itakuwa ngumu. If you want to hear the story, how their parents accidentally waliwaacha. Kwa bahati mbaya tu wakawaacha. How they survive in their life. They miss them every time. Hata kama saa ingine ni walevi, you will miss him because he's your mom and you need to protect her. And to protect your mom is to respect him. Kuna kitu ingine. Na kumuheshimu ni utumie mali yako kulea mama yako na kuhakikisha ako salama. Hii maneno si ati naongea kwa sababu nimeudhiwa na wazazi. I'm talking this ndio usipitie kile nilipitia. Respect your parents. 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 Waheshimu wazazi wenu. Love your parents. Talk to them. Wacha wahusike katika maisha yenu. Ask them ni nini wamefanya wakafika pale. Wao ndio wametuleta katika hii dunia. Wewe huwezi jizaa. You cannot give birth to yourself. Huwezi jizaa. Huwezi. Historia inasema umezaliwa na mama yako. Hata kama hana miguu, hata kama hana macho, zumama. Hata kama ako mbaya, ako sura mbaya aje. Huyu mwenye unaona ako sura mbaya, mama yako, yeye ndo amekuzaa.
Amekuzaa akapata sura mbaya. Sasa wewe utakuja kumwona anakaa sura mbaya. Respect them. The other thing is they look after us from childhood to till adulthood. They look after us from childhood till adulthood. Yaani wao watatulicha, wanatusimamia, wanatupigania kwa kila hali mpaka tunakuwa watu wazima. Just imagine your mom, your father hakumekupa chakula until you get married. Yaani your father, your mom amekusimamia kwa kila hali mpaka ukaolewa, mpaka ukaolewa, yaani akiwa anakupigania until you get married. Wengine hata ni wakubwa na wanakaa hata na mama yao, hata wengine wameoa na wanakaa na mama zao tu kwa nyumba. And then you say she doesn't still deserve respect. Hata wengine watoto wao wanalipiwa school fees na mama zao na baba zao. They deserve respect. Respect your parents. Honor your parents. Honor them with your wealth. Protect them with your wealth. Protect them with your money. Ile kidogo uko nayo, walinde nayo, ndio Mwenyezi Mungu akubariki. Kuna mambo ya kiuzazi Mungu anayeongea katika level ya kiungu, anaongea in the level of godness, yaani katika level ya kiungu Mungu ana release maneno, waheshimu wazazi wetu. Yet there are people who don't respect their parents, as I've told you. Kuna shida wao, they look after us from childhood till handout. Miaka kidogo mpaka umekuwa mtu mzima, umeoa, umekuwa na mandevu. Wengine kifua imeamka, your mommy she's there aking'ang'ana. Wengine hata wazazi wengine wananyolewa. It is not because hawana pesa ya kushukwa, but they are thinking about their children, vile wata take care of their children, not nywele. Anaona mimi sitashughulika na nywele kuliko nilee watoto wangu. Wengine kushukwa ni shida, wanatumia ile fisi inafunika tu kichwa. It is just because of their children. Wengine si ati hawana pesa, wako nazo, but they are using hiyo kinywele tu kufunika tu aibu, but they are struggling how they are going to take care of their children. Na unapata kuna watoto hawaheshimu watoto wao. Mimi have had many stories whereby young people, unaona mtu ameua baba yake, umesikia baba yake alikata kichwa, mama yake hata wengine nilisikia mtu alilala na mama yake. Ni nini itazaliwa hapo? Very disappointing. Let me tell you guys, respect your parents. Waheshimu tu wazazi wenu, waheshimu, waheshimu. There is a reward. Hii ndio ile zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Respect them, respect them. Wanadhani hata kama ni walevi, respect them, respect them. You remember my word. Zitakaa pale kwa YouTube. Some of you hata mmekataa kubarikiwa kwa sababu hamheshimu wazazi wenu. You don't honor your parents. Wengine mmekataa kuolewa kwa sababu hamuheshimu wazazi wenu. Wengine mmekataa kupata kazi nzuri kwa sababu hamuheshimu wazazi wenu. Wengine mnaona shida fulani mnayopitia, it is just because you don't respect your parents. Wengine mko na vidonda ambazo haziponi, it is just because you don't respect your parents. Wengine akili zao hazikuji sawa, it is just because they don't respect their parents.
Wengine wako na wazimu. It is just because they don't respect their parents. Wengine wameparara. It is just because they don't respect their parents. Wengine wameona shida miaka na miaka. It is just because they don't respect their parents. Wengine biashara hazifanyi vizuri. It is just because you don't respect your parents. Ungekuwa unaheshimu mama yako, ungekuwa unaheshimu mama yako, biashara yako ingekuwa mzuri. Mzazi funguo, funguo. Mzazi na Mungu. Hey. Wengine tunakaa nyumba za mabati. It is just because we don't respect our parents. Wengine hata pesa zao haziwasaidii. It is just because you don't respect your parents. Wazazi wako hawaheshimu. Ni zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, na wewe hiyo zawadi chukui, uheshimu hiyo zawadi umepewa, ukatia kwa choo. They give birth to their children and take care of them throughout their life. Yaani wanawazaa nyinyi watoto and they take care of them and they take care of you throughout your life. Hata ukioa, hata ukiolewa, your mom will remain your mom. She must counsel you. Mama yako lazima akucounsel. He is going to take care of you throughout your life. Mzazi ni mzazi. Throughout your life, mzazi ni mzazi. Maisha yako yote mzazi ni mzazi. Your mom, she will remain your mom. Your dad, he will remain your dad. Kuna kitu itabadilika. Wewe kama unafikiria kuolewa itabadilisha ikue baba yako si baba yako, no. Itabaki wewe ni mtoto ya Mutuku, wewe ni mtoto ya Chepto. Hakuna kitu kingine. Itabaki wewe ni mtoto ya Kariuki. Kariuki will remain your father until death. Hata akikufa itabaki wewe ni mtoto wa fulani. There are legacy ile wazazi wanaacha katika hii dunia, no one can break. Na wewe nyima mama yako heshima ukidhani watoto wako watakuheshimu, shida iko na itakupata. So they give birth to their children and take care of them throughout their life. Throughout their life. Your parent is going to take care of you throughout your life. Kuna kitu ingine, maisha yako ni mzazi na hata yeye ndiyo tu. Mother and father do everything for their children so that they can live a good life with all the facilities. Mother and father do everything for their children so that they can live a good life with all facilities. Yaani mama yako anaweza fanya kila kitu ndio wewe usurvive. Your father the same. Wazazi wako wanaweza fanya kila kitu ndio wewe ukue, ndio wewe upate jina, so that you can have all facilities that will lead you in the process of life. Ndio wewe ukuwe na maisha mazuri, lazima mama yako apigane. He can do anything. Hata wengine wakizaliwa mama zao walikufa, wewe umebaki. There is a pain. Your life costs the death of your mom. Na ule wako karibu na wewe, you don't respect him.
From the time children are, parents are the pillar in their life. Number one, you should know that your parents, they are the pillar of your life. Wao ndio wameshikilia maisha yako. Kama kuna heshima utapata, kwanza itapitia kwa wazazi wenu. Wewe ukipata heshima itapita kwa mama yako, itapita kwa Mungu. Kwanza hiyo heshima hata haifai kuwa ya mama yako ama baba yako, kwa Mungu. Heshima ya Mungu anampa baba yako, inakufikia. Wengine wanakuwa famous than their parents and they forgot. Wewe unakuwa yani uko famous than your mother and then you forgot about your mom. Your parents are the pillar, not even a pillar, a main pillar of your life. Protect their children's rights until they are old enough to make their own ways in their own world. Protect their children's rights until they are old enough to make their own ways in their own world. Yaani wao wanazuia haki zako mpaka unazeeka, mpaka unapata nguvu, mpaka unapata akili ya kujifanyia decision in your own world, katika dunia yako. Anakupa akili, elimu ambayo itakusaidia katika kuendelea katika maisha yako. Parents are contributed to developing focus, concentrations and self-control in their children. They also improve critical thinking, empathy and perceptive in their life, in the life of their children. Acha niwaambie, wazazi ni kitu, hata si kitu, ni kitu cha dhamana katika maisha yako. Even young children spend most of their working hour in the child care, and the parents remain the most influential handout in their life. The hallmark of their parents' relationship is readily observable for this special handout. It is not interchangeable with others. A child may not care about who cut his hair or take money at the store, but he cares a great deal about who is holding him when he is insured and comfort him when he is hurt, and share special moment in his life. And the relationship between the parents and their children impact children not just in childhood but throughout their entire lifetime. It affects all areas of child life, including health and development, educational process, and professional opportunities, as well as life choices. One of the main role of the parents is providing encouragement, support, and access to activities that enable a child to master key and development tasks. A child learning and socialization are the most influenced by their family, since the family is the child's primary social group. Providing and supporting a child with education is one of the landmark in the child development. A good education will help provide a rewarding career to the person, and thereby they will positively contribute to our society. A parent are also their child bigger cheerleaders and they give them unconditional love. Some of the facts about the importance of the parents' involvement are: child who have a parent support are likely to have better health, and as adult students with involvement parents tend to earn higher grade and have better social skills and are more likely to graduate and go on to the post-secondary education. Children are likely to be social competent and have better communication skills when they are parents who are so sensitive to their needs and emotions. Teens who are mentored by their parents are less likely than teens with hand-off parents to smoke, drink, and use drugs. Maintaining a good parent-child relationship is crucial to wise parenting. Starting right from the birth of child, parents should always be aware of unknown impact they have on their children's life, and their impact set the stage for raising and confidence, educating and secure young adults who is ready to be face the challenge of their life. Thank you very much. God bless you. Na usisahau kusubscribe our channel. Ndio Mungu abariki sana. Sasa the next time we will be talking about children. Tutakuwa tunaongea kuhusu watoto, ndio hata wao tujue umuhimu wa watoto katika jamii na katika maisha yetu. Leo tumejua umuhimu wa wazazi katika jamii na katika kijiji. There are some who don't know about the importance of their parents. Kwa hivyo Mungu abariki sana na hawa pamoja naye. Msisahau kusubscribe our channel to support, na Mungu awabariki. Thank you.